Mrejesho wa kazi ambazo zinafanywa na Jeshi la Polisi kanda maalum katika operesheni inayoendelea dhidi ya uhalifu na wahalifu. Katika taarifa ya leo tuna jumla ya watuhumiwa 25 ambao wamekamatwa baada ya mwisho, na watuhumiwa hawa ni wa matukio mbalimbali. Katika tukio la kwanza, jeshi la polisi limefanikiwa kupata silaha moja aina ya shotgun na vile vile kuuawa kwa jambazi ambaye alikuwa anamiliki silaha hiyo. Tukio hili limetokea jana tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka wa 2021 majira ya saa 5 usiku kwenye fukwe ya bahari ya Msasani. Lakini chanzo cha tukio hili ni kukamatwa kwa jambazi mmoja aliyejulikana kwa jina la Kirambo Nyasairo. Jambazi huyu alikamatwa maeneo ya Chanika kufuatia ufuatiliaji mkubwa ambao ulitokana na matukio yake ya kijambazi hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia kule mkoani Mara, wilaya ya Tarime, ambapo amekuwa akijihusisha na ujambazi kwa kipindi kirefu. Baada ya kukamatwa na kuhojiwa, aliweza kuelezea ni wapi alipoficha bunduki ambayo anaitumia yeye pamoja na wenzake. Hivyo alifikisha askari katika eneo la Msasani kwenye fukwe ya bahari ambapo alikuwa amefukia silaha hiyo, na katika uchimbaji silaha hiyo ilionekana. Lakini bahati mbaya, jambazi huyu kwa kudhani kwamba askari wanapenda zaidi silaha kuliko yeye, alikurupuka na kuanza kukimbia kuelekea baharini. Ndipo askari walimshtua kwa risasi hewani, hakusimama, na baadaye alipigwa risasi mguuni na nyingine kiunoni ambazo zilisababisha kuvuja damu nyingi na alifariki akiwa anapelekwa hospitali. Bunduki iliyopatikana katika eneo hilo ikichimbwa ni bunduki aina ya shotgun. Hii ni shotgun pump action ambayo ilikuwa imefukiwa ndani ya mkoba, ilikuwa imetiwa ndani ya mkoba na kufukiwa ardhini pamoja na mapanga mawili na hii kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kuvunjia milango, wao wezi ukiita namba 7, na panga jingine ni hili hapa. Bunduki hii ilipatikana ikiwa na risasi sita za shotgun ambazo ziliwekwa katika mfuko huu wa kofia aina ya mzura. Baada ya kupatikana silaha hii ambayo ina namba 000 97 13 33 ambayo ilisajiliwa na jeshi la polisi, tulifuatilia na kubaini bunduki hii awali ilimilikiwa ama mmiliki wake halali ni Captain Milton Lusajo Lazaro ambaye yeye ni mkazi wa mtaa wa Ngorongoro kule Masaki. Na silaha hii ilitoka katika umiliki wake siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021, ambapo majambazi wapatao 7 wakiwa na mapanga na marungu walivunja na kuvamia nyumba yake na kufanikiwa kuiba televisheni moja ina LG inchi 49, bunduki aina shotgun pump action, laptop 2 na fedha dola za Kikanada 2700 pamoja na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini wakati bunduki hii inaibwa haikuwa na risasi yoyote.
Lakini wakati inakamatwa imekutwa ikiwa na risasi 6. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani majambazi hawa wamekuwa wakijipanga na kutumainia kuishi kwa uhalifu, hivyo wametafuta.